Kwanza nashukuru sana, mashindano yamekuwa mazuri mazuri sana. Siku ya ufunguzi nilisema mimi kwamba wageni wangu wote karibuni, timu 8. Nimepewa maelekezo na rais wa shirikisho kaka yangu Wallace Karia, nimepata maelekezo ya katibu mkuu kwamba nihakikisha shindano linakuwa bora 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 sana, na hilo nimelifanya kwa 100%. Watu wote ni mashahidi, mmeona haki imetendeka, mmeona timu zilizoshinda kwenye vituo, hakuna shida yoyote. Mmeona nusu fainali zote mbili. Nusu fainali ya kwanza bingwa wa Kilimanjaro TANESCO ametolewa kwa penalty. Nusu fainali ya pili mtu kapatikana kwa matuta ya penalty. Kwa hiyo naamini timu zote nne zilikuwa ni bora sana na zinaenda fainali zile mbili za juu zilizoshinda kwenye changamoto za mikwaju wa penalty. Na mimi naamini hata huko tunapoenda usishangae ukasikia timu zote nne zimeenda ligi daraja la pili. Lakini shindano lilikuwa zuri zuri sana, na nategemea fainali itakuwa bora kwa sababu tarehe 5 tuna ugeni mkubwa sana ambao wameanza kuingia toka leo. Wakurugenzi wa zile, mkurugenzi wa mashindano wa masoko tayari wako hapa, katibu mkuu ndugu yangu Wilfred Kidao tayari yuko ndani ya mji wa Moshi, wasaidizi wake, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ambao kwa mara ya kwanza toka dunia imeanzishwa inafanyika katika mkoa wetu wa Kilimanjaro katika hoteli ya Kiliwanda wako hapa. Na mimi niwakaribishe watu wote, hii fainali ni bora, watu wote wa mpira wa nchi hii watakuweko pale ushirika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote bila kubaki nyuma, viongozi, wananchi waje pale. Na kipekee nimshukuru mheshimiwa mbunge wa Moshi Manispaa, ameweza kununua tiketi 300 kwa ajili ya wananchi wake. Nimshukuru meya wa mji wa Moshi, ameweza kununua tiketi 200 kwa ajili ya wananchi wake. Sasa kwa ajili ya fainali, ili sisi watu wa Kilimanjaro tusiliangushe shirikisho la TFF na tuonekane tupo, tunaomba watu wengine wajitokeze wanunue tiketi kwa ajili ya fainali ili ziwe fainali bora. Naamini fainali hizi zitakuwa fainali bora kuliko fainali yoyote iliyowahi kutokea za RCL.